Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia kipindi hiki na vipindi vya nyuma, lakini pia usiache kulike na kushare na kusubscribe ili tupate kuifikisha injili ya Yesu mahala inapotakiwa. Kwa hiyo ni vyema sana ukipendezwa na Mungu ukumbuke kila kitu unachokifanya katika ulimwengu huu kinarekodiwa na mbingu na ile chaneli ambayo italetwa siku ya mwisho. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Leo tutajifunza namna Mungu wa mbinguni anavyotimiza neno lake kwetu kwa kutumia vinywa vyetu, vinywa vyetu, vinywa vyetu. Ujue kabla ya yote sijaendelea, kila mtu hapa ulimwenguni anaishi kwa neno lake. Kila mtu hapa ulimwenguni anaishi kwa kinywa chake. Kwa hiyo Mungu, kama tunavyojua Mungu na jinsi yake Mungu alivyo, Mungu huwa anatimiza kadri tulivyotamka wenyewe. Kwanza tukumbushane maana ya Mungu ni nini. Kwanza tukumbushane, kama kuna mtu aelewi, kama unaelewa vyema, tukumbushane maana ya Mungu ni nini. Kabla ya yote, Mungu ni roho, Mungu ni neno. Lakini tutaangalia, tudhihirishe, tudhibitishwe, tutaangalia tudhibitishwe na neno la Mungu. Mungu ni nini? Mungu ni neno lenye roho, ndani yake kuna uzima, lakini pia kuna mauti. Narudia, Mungu ni nini? Mungu ni neno, ndani yake kuna uzima na mauti. Rejea kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Ukipenda soma yote, lakini mimi nitakuletea kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa ufupi ili upate kuelewa. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Umeona? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Umeona? Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Umeona? Huyo ndiyo Mungu. Kuna watu wengi sana hapa wanajiuliza, Mungu ni neno, Mungu ni neno, neno linashikika linakuwaje? Ndivyo ilivyo. Hili neno halitakuja kubadilika kamwe, maana lipo kwenye Injili takatifu ya Yesu Kristo, alimulika akaweka wazi. Hivyo neno lolote ni Mungu, liwe la mauti ni Mungu, liwe la uzima ni Mungu. Umeona? Kumbuka, neno lolote lenye mauti ni la shetani, la Mungu wa kuzimu, makao yake ni kuzimu. Kumbuka jambo hili, husisahau hata siku moja. Neno lolote ni Mungu, liwe la uzima ni Mungu, liwe la mauti ni Mungu. Unaona?
Lakini pia neno lolote la mauti linawakilishwa na mungu wa kuzimu ambaye jina lake ni Shetani. Narudia tena, kumbuka, neno lolote lenye mauti linawakilishwa na mungu makao yake ni kuzimu ambaye jina lake ni Shetani. Kumbuka pia neno lolote lenye uzima linawakilishwa na Yesu Kristo ambaye makao yake ni mbinguni. Kumbuka tena, narudia, neno lolote lenye uzima linawakilishwa na Mungu wa mbinguni ambaye jina lake ni Yesu Kristo. Rejea kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 17. Yesu Kristo alielezewa habari zake. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, ni Yesu Kristo. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza, ni Yesu Kristo na Shetani. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo ni Yesu Kristo. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru, Yohana Mbatizaji. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu, ni Yesu Kristo. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Ni Yesu Kristo. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Ni Yesu Kristo kwa Wayahudi. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, ni wale wanafunzi wa Yesu waliozaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Ni wale waliobatizwa kwa jina lake. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Ni Yesu Kristo. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ni Yesu Kristo. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Ni Yesu Kristo alikuwepo katika ulimwengu wa roho, maana Mungu ni roho. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Ni Yesu Kristo alituokoa katika msalaba. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Ndiye habari za Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo Yesu Kristo ni neno. Kwa maana hiyo, kwa ufupi, Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni neno la uzima, lakini pia ni neno la mauti. Kwa maana gani? Utakaposhindwa kumwamini, atakuja kulitimiza neno lake kama jinsi alivyo, kwa sababu tunavyosoma mstari wa 3 tunasema kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake pasipo yeye hakuna chochote ambacho kingefanyika, na Yesu Kristo atakuja kuhukumu kwa neno lako, maana neno unalolitumia liwe la mauti, liwe la kuzimu, ni Mungu, bali Mungu atalitimiza neno lake la uzima ili apate kutuokoa wale ambao tunamwamini Yesu Kristo. Namna neno la Mungu linavyofanya kazi walio na nuru ya Yesu Kristo, pia na namna neno la Mungu linavyofanya kazi kwa walio na giza la Shetani. Narudia, namna neno la Mungu linavyofanya kazi kwa walio na nuru ya Yesu Kristo, pia namna ya neno la Mungu linavyofanya kazi kwa walio na giza la Shetani. Mfano A, tuangalie mfano wa A. Mtu mmoja ni mgonjwa sana, yu karibu kufa. Anamwamini Yesu sana, ananena rohoni mwake, sitakufa bali nitaishi ili nipate kuyasimulia matendo ya Yesu aliyonifanyia. Mtu huyo hakika hatakufa iwapo atasimama katika imani yake mpaka mwisho. Uponyaji huo atakaopokea ni Yesu. Uponyaji huo atakaoupokea ni Yesu. Uponyaji huo atakaoupata na kupokea ni Yesu, maana Yesu ni Mungu, Yesu ni nuru, Yesu ni neno la uzima. Lakini mtu mwingine ni mgonjwa sana, yu karibu kufa, imani yake haipo katika uzima wa Yesu na amekata tamaa.
Mauti ikimpata huyo mtu, huyo mtu ni shetani. Mauti ikimpata huyo mtu, ujue kwamba ni shetani. Maana shetani ni mshitaki ili mauti itupate. Mfano B, mtu mmoja anamwamini jirani yake ni mchawi na anamwogopa sana jirani yake. Inawezekana jirani yake akawa mchawi au sio mchawi. Shetani, tambua, yeye ni giza daima na anashughulikia neno la giza na mauti. Hivyo jirani yake anayezaniwa ni mchawi, inawezekana akampa huyo jirani yake anayemshuku mwenzake kuwa ni mchawi maji ya kunywa kwa roho nzuri au kitu chochote kwa roho nzuri, kwa sababu imani yake imejengeka, huyu ni mchawi. Kwa hiyo huyu mtu mwenye hofu ya jirani yake anamloga au anamfanyia kitu kibaya, atakapompa ataamini kwamba ndivyo ameanza kufanya. Kwa hiyo hilo jambo akiamini huyu kwamba jirani yake anamfanyia hivyo, inawezekana sio mchawi au ni mchawi, inakuwa inawezekana akapata na ishara zingine ambazo zinadhihirisha. Tambua jambo moja, inawezekana huyo jirani hajashiriki jambo lolote, isipokuwa yule shetani amelisikia neno lake. Kuna sehemu linatamkwa, akaingia, kwa sababu shetani ni roho, akaenda akalitimiza neno lake na likawa. Kwa hiyo wewe utabaki unajua jirani yako ni mchawi, kumbe hajui lolote wala, sababu shetani ni mshtaki na mchongezi na ni wa giza daima. Anakuja kulishughulikia neno lake la giza linalozima nuru. Inawezekana ikawa au ukapata madhara zaidi kulingana na imani yako ulivyoifanya. Kwa hiyo utaamini hivyo, kumbe wala hamna, kumbe ni giza lililotanda ndani yako. Kwa hiyo Mungu wa uzima ambaye ni Yesu Kristo anashughulikia maneno yake ya uzima, lakini pia hata shetani ambaye makao yake ni kuzimu anashughulikia maneno yake. Sasa tufanyaje? Maana binadamu sio rahisi kunena maneno yote ya uzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio rahisi, hata kama umejawa na roho namna gani. Musa mwenyewe ni shuhuda, pamoja na kwamba Mungu mwenyewe alimtumia kwa masaa yote, lakini alijikuta ananena maneno ya mauti na yaliwaua sana Waisraeli, ya hukumu. Tufanyaje sasa? Yesu baada ya kuona maneno haya ambayo ameyaachilia kupitia mitume mbalimbali, akiwemo na Musa aliyependwa sana, akapewa agano na sheria ya Torati, walishindwa kuyatumia maneno ipasavyo. Yesu alifanyika mwili, akakaa kwetu, akashuka katika ulimwengu wa roho, akaja akajifanya kama mwanadamu, lakini siye mwanadamu wa asili. Akaanza kunena maneno moja baada ya moja yaliyo dhahiri, thabiti na yenye uzima, yanapatikana katika Injili nne tu katika Agano Jipya. Hayo maneno ni yamejawa uzima milele na hautakufa tena. Kwa hiyo tunashauriwa, Yesu Kristo ananena katika ulimwengu wa roho, tutumie maneno hayo, na ukiona imeshindikana sana, unaona kama kazi ni ngumu, anashauri Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, sali sala ya Baba yetu pale muda wote unapoona kuna mistake imeingia, maneno yale yafutwe, yafutwe kwenye kitabu cha hukumu, yafutwe kila dakika. Baada ya muda unapoona hata kama ni masaa mawili dakika ngapi, sali sala ya Baba yetu, nena maneno ya uzima ili Mungu akutie nguvu na ayafute kwenye kitabu cha hukumu, ili tupate kuishi kwa amani katika ulimwengu huu. Maana Yesu Kristo ameshatupa mamlaka ya kuyatumia maneno yake vyema. Rejea kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Maneno haya siyo yangu, maneno haya siyo yangu, ni ya Yesu mwenyewe alisema. Narudia tena Luka 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Umeona? Lakini bado huyo Yesu aliendelea kunena na mitume wake na watu mbalimbali. Yohana 14 mstari wa 11 hadi 14 inasema, Yesu alinena, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yesu mwenyewe aliongea, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Umeona, tumepewa mamlaka, tutumie maneno ya busara na aliyeachilia katika Injili takatifu Yesu Kristo, maana yeye ni neno. Kumbuka na utambue, Mungu ni mwenye haki na huliangalia sana neno lake ili apate kulitimiza. Hivyo kumbuka, Mungu ni mwenye haki na huliangalia sana neno lake ili apate kulitimiza. Hivyo tumia neno la Yesu la uzima upate kupona, maana kitabu kinasema Yohana 5 mstari wa 24, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Umeona, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Umeona? Lakini pia Mungu yule yule aliachilia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kupitia nabii Yeremia 1 mstari wa 12, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Yeremia 1 mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.